CCM kimevunja mwiko wa kisiasa kudhani Pemba ni mateka wa upinzani na kwamba wanaweza kufanya watakavyo kwa kuendesha siasa za kufikirika. Katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Hamisi Mbeto Hamisi ameeleza hayo kufuatia wanachama zaidi ya 2500 kukihama chama cha ACT Wazalendo na kujiunga na CCM. Mbeto alisema tokea mwaka 1995 upinzani umekuwa ukiifanya Pemba ni kichaka cha kufanya siasa za uongo, kupotosha dunia na kuigeuza kisiwa hicho shamba la mapato binafsi ya wanasiasa wao wanaotajirisha. Alisema kwa muda mrefu Pemba imetumika kubadili maisha binafsi ya wanasiasa wa upinzani wanaochaguliwa udiwani, ubunge na uwakilishi, huku wawakilishi hao wakishindwa kutatua changamoto za wananchi. CCM kimevunja mwiko wa kuifanya Pemba mateka wa upinzani. Kuna baadhi ya wanasiasa walidhani wangeifanya Pemba watakavyo, wamewatumia sana wananchi ili kufikia matlaba yao. Zama hizo sasa imepita, alisema Mbeto. Aidha, aliongeza kusema kuwa utendaji wa serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imewafumbua macho wananchi wa Unguja na Pemba. Sasa wanafurahia mwamko wa maendeleo. Zama za siasa za kuwagawa wananchi wa Pemba na Unguja zimepitwa na wakati. Wazanzibari wanajitambua ni wamoja na hawatogawanyika au kudanganyika, alisema Mbeto. Pia katibu huyo mwenezi alisema mabadiliko ya miaka 4 ya maendeleo toka Rais Dr. Mwinyi awe madarakani, uongozi wake umeleta mabadiliko makubwa ya maendeleo yanayoonekana Unguja na Pemba. Miaka 5 ijayo, Rais Dr. Mwinyi ataifanya Zanzibar kuwa nchi inayotamaniwa na kila binadamu kuishi. Maendeleo yake yataishangaza dunia na kuwa kimbilio la kila mtu, aidha kutamani kuishi, kuwekeza miradi au kutalii, alisisitiza Mbeto.